Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wametishia kuelekea mahakamani kufuatia taarifa kwamba kulikuwa na mkataba kati ya serikali ya Kenya na milki ya Kiarabu yani UAE. Mkataba huo ulihusu milki ya Uarabu UAE kuchukua usimamizi wa shughuli za bandari za Mombasa, Kisumu, Naivasha na Lamu. Hata hivyo, waziri wa fedha Ukur Yatani anasema kuwa hatua hiyo ni ya kawaida kwani ni kwa manufaa ya uchumi wa taifa hili, kama anavyotuarifu Safi Godana Mamu.
Ni katika mkutano na wanahabari ambapo baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza walifichua kwamba serikali ya Kenya ilikuwa imetia saini mkataba na milki ya Kiarabu UAE kuhusu usimamizi wa bandari nne kuu za Mombasa, Lamu, Naivasha na Kisumu.
Kenyans want to know the details of the contract and whether it adheres to procedures for the identification, selection, feasibility study, pre-tender approval, tendering, negotiation, post-tender approval, monitoring, and evaluation of the projects as provided under the Public-Private Partnership Act.
Viongozi hao wakisema kwamba barua iliandikwa na kutiwa saini na waziri wa fedha tarehe 30 mwezi wa Machi. Barua yenye maelezo kuhusu makubaliano kati ya serikali hizo mbili.
Lest the government plays ignorant, we reiterate, or rather lest the government plays ignorant, we reiterate that the government of Kenya owes its citizens an explanation as to why the following legal issues were glossed over. 1. Lack of public participation, opaqueness, and secrecy of the takeover.
Na sasa viongozi hao wametishia kuelekea mahakamani wakidai kuwa mchakato mzima ulifanywa kinyume cha sheria kwani wananchi hawakuhusishwa.
We as Kenya Kwanza have enough lawyers in our closet to go to court and demand this information, and we will do so.
Hata hivyo, Waziri Ukur Yatani amesema barua hiyo ni sahihi na kwamba hakuna makosa serikali ya Kenya kushiriki katika makubaliano ya kiuchumi na serikali yoyote. Ukur akiongeza kuwa serikali ya Kenya inapanga kufanya makubaliano mengine kama hiyo na mataifa mengine kwa minajili ya kuboresha uchumi wa nchi. Huku viongozi hao wakitishia kwenda mahakamani kuhusu tuhuma ya kuwa serikali imefikia kuuza kwa bandari za Kenya, swala hili huenda likaibua tetesi miongoni mwa Wakenya. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen, Nairobi.